Hujambo, karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi. Bana, timu ya Yanga, Young Africans, siku ya leo imeweza kusafiri kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Kumbuka kwamba wanacheza mchezo wa kirafiki na hii yote ni baada ya kupisha national break. Majira ya saa 2:15 za usiku, Young Africa leo watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege katika dimba la Amani huko visiwani Zanzibar. Kocha mkuu ameenda huko na wachezaji wengine wote wamekwenda huko, kasoro tu wale ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa wenyewe tu ndio hawajaweza kuungana na timu. Tutoke huko katika klabu ya Yanga tuende katika klabu ya Simba. Kumbuke kwamba Simba wameweza kumtambulisha kocha wao mkuu katika klabu yao, naye si mwingine ni Pablo Franco Martin ambaye atajiunga na kikosi hicho kuanzia sasa na kuendelea kwa ajili tu ya kukifua ama kuifua timu hiyo ya Simba Sports Club. Siku hii ya leo ameweza kuzungumza rasmi katika app ya Simba na matarajio yake katika klabu ya Simba, nini ambacho anataraji kuja kukifanya katika klabu ya Simba Sports. Siku ya jana tuzo za TFF ziliweza kutoka na tuzo ya mwezi wa 9 ambayo iliweza kwenda kwa Vitus Mayanga. Huyu ni mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye yeye aliweza kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 10 imekwenda kwa Nasreddine Nabi. Huyu ni kocha wa Young Africans, ameweza kupata tuzo ya mwezi wa 10 akiwa kama kocha bora. Lakini tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 10 imeweza kwenda kwa Faisal Salum, huyu akitokea katika klabu ya Young Africans. Lakini pia tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 9 imekwenda kwa Malale 50, huyu ni kocha wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo utaona tuzo hizi zimeenda kujikita katika timu mbili ambayo ni Young Africans pamoja na Polisi Tanzania. Yanga ameweza kutoa mchezaji bora wa mwezi wa 10, lakini pia na kocha bora wa mwezi wa 10. Lakini kwa Polisi Tanzania wao wameweza kutoa mchezaji bora wa mwezi wa 9 pamoja na kocha bora wa mwezi wa 9. Timu ya taifa Taifa Stars bado ipo kambini kujiandaa vizuri kabisa na mchezo ambao utachezwa tarehe 11 siku ya Alhamisi dhidi ya DR Congo. Maandalizi yanazidi kuwa mazuri, wachezaji tayari wote wameshafika kambini. Simon Msuva alikuwa anasubiriwa pamoja na Mbwana Ali Samatta, huyu yeye ndo kapteni wa timu ya taifa, naye siku ya jana ameweza kuwasili usiku wa kuamkia leo hii ameweza kuwasili Tanzania kwa ajili tu ya kujiunga na kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuvana na DR Congo. Tutoke huko pia siku hii ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11, timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite leo hii pia itacheza mchezo wao wa kutafuta alama ya kutafuta nafasi ya tatu, mchezo wao utakaopigwa dhidi ya Djibouti. Kumbuke kwamba Tanzanite, timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 iliweza kutolewa na Uganda. Kwa hiyo nafasi ya kwanza utapigwa mchezo kati ya Uganda dhidi ya Ethiopia. Kutoka hapo atapatikana mshindi wa kwanza na wa pili, lakini mshindi wa tatu atapatikana kutokana na mchezo wa Tanzania dhidi ya Djibouti ambao utapigwa majira ambao utapigwa hii leo. Lakini pia tutoke kitaifa twende tukaangazie kimataifa, ambapo siku ya jana klabu ya FC Barcelona iliweza kumtambulisha rasmi Xavi ambaye yeye ndo atachukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha FC Barcelona na si mwingine ni Ronald Koeman, baada ya kuweza kufurushwa kutokana tu na matokeo mabovu ambayo amezidi kuyapata katika klabu hiyo. Xavi rasmi sasa katika mitaa ya Catalonia kwa ajili ya kuifua FC Barcelona. Tunampa muda gani ili kuhakikisha FC Barcelona inazidi kupata matokeo mazuri kama wenyewe mashabiki na viongozi wa Barcelona wanachotaka? Tamati ya Sekeseke za kimichezo, mimi ni Chris Milanzi.